Bwana, siku zote mapenzi ya kweli yanaishi kwa muda mrefu sana. Haijalishi mmekosana kiasi gani, mmeumizana kiasi gani, lakini kama mkiamua kurudiana basi inawezekana. Wanasema kwamba mapenzi yana run dunia, au sio? Bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa inazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Bibi Zari the Boss Lady kwa kile ambacho amekifanya. Bwana, mwaka 2022 umekuwa wa moto sana. Mambo ni safi sana kwa Bibi Zari the Boss Lady. Anazidi kuonyesha mapenzi yake kwa mzee mzima Diamond. Bwana, Diamond aliweza kuachia ngoma yake akiwa na The Ben. Yaani pale aliweza kushirikishwa. Lakini unaweza ukasema kwamba ni ngoma yake kwa sababu kile ambacho amekifanya pale ndani ile ngoma ni kufuru. Amefanya mambo makubwa sana katika ile ngoma, video kali na vitu kama hizo. Sasa bwana, kila sehemu kwenye TikTok kuna sehemu mbalimbali utakutana na clip mbalimbali za warembo mbalimbali wakiwa wanaimba ile ngoma ambayo inaitwa Why, na kipande ambacho wanakiimba sana ni kipande ambacho mzee mzima Diamond aliweza kuimba katika ile ngoma ambayo inaitwa Why, au sio? Hiyo inamaanisha kwamba mzee mzima Diamond amefanya vizuri sana katika ile ngoma, na kitu ambacho amekifanya ni kitu ambacho Watanzania wengi na watu ambao wanaifahamu vizuri sana lugha ya Kiswahili na wale ambao wanaopenda muziki wa Kiswahili basi wamependa kitu ambacho mzee mzima Diamond amekifanya katika ile ngoma, kwa sababu ameutendea haki sana ule muziki, na unaweza kusema kwamba ni ngoma yake kwa sababu ni msanii ambaye mara nyingi sana akishirikishwa basi hufanya makubwa kumshinda hata mtu mwenye muziki wake, au sio? Sasa bwana, Bibi Zari the Boss Lady amezidi kuonyesha mapenzi makubwa sana kwa mzee mzima Diamond kwa kile ambacho amekifanya. Aliweza kuposti siku ya jana kwenye Insta story yake akionyesha jinsi ambavyo anasikiliza ngoma ya mzee mzima Diamond inayoitwa Why. Alikuwa na marafiki zake wanasikiliza ngoma, wanaenjoy na vitu kama hizo. Na kipande kile kile ambacho warembo wengi wanakipenda ndicho ambacho Bibi Zari the Boss Lady alikuwa anakisikiliza. Mzee mzima Diamond alimkuna sana Bibi Zari the Boss Lady kwenye kile kipande, kwa sababu ni kipande ambacho kiukweli inaonekana kabisa kwamba kinawahusu Zari pamoja na mzee mzima Diamond, au sio? Na ni kitu ambacho kila mtu amekiona kwa sababu Bibi Zari the Boss Lady ameumwagia sana sifa huu wimbo ambao unaitwa Why, akasema kwamba mzee mzima Diamond ameua kinomanoma, amefanya vizuri sana kwenye ile ngoma na vitu kama hizo. Aliweza kuposti klipu kadhaa kama 5 hivi, na baadhi ya klipu aliweza kuandika kwamba Papa T, yani Baba T ameweza kufanya vizuri sana katika hii ngoma na imekuwa hiti sana kwa muda mfupi. Kwa hivyo amemwagia sifa nyingi sana mzee mzima Diamond kwamba ni mtu ambaye anafanya vizuri sana katika mziki, na hili ambalo amelifanya limethibitisha kwa Watanzania wote na Waafrika kiujumla kwamba mzee mzima Diamond katika mziki basi anaufahamu vizuri sana. Kama jinsi ambavyo Diamond aliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma na kusema kwamba mziki wa Bongo Flava anaufahamu vizuri sana, wala haumtishii wala hauwezi kumuumiza kichwa. Anafahamu ni kitu gani ambacho mashabiki zake wanakihitaji na vitu kama hizo. Kwa hivyo hili linathibitisha kwamba ni kweli kile kitu ambacho mzee mzima Diamond alikizungumza kwamba anaufahamu vizuri mziki wa Bongo Flava, na ni kweli inaonekana kabisa anaujua vizuri huu mziki wa Bongo Flava. Anajua kwamba ni kipi ambacho kinahitajika kwa muda fulani na wakati fulani, na kikiachia basi mambo yanakuwa ni safi sana, au sio? Na kuna baadhi ya ngoma ambazo mzee mzima Diamond ameziachia kwa nyakati tofauti tofauti. Kiukweli ni kwamba ukizisikiliza unaamini kwamba mzee mzima Diamond huwa anaachia ngoma kutokana na muda wenyewe unasemaje. Ukiangalia ile ngoma ambayo inaitwa Wa, ambayo pia ilikuwa ni remix lakini ilifanya vizuri sana. Tukija kwenye hiyo pia nayo ilifanya vizuri sana. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba mzee mzima Diamond anaachia ngoma kutokana na wakati fulani, kwamba watu wanahitaji nini na vitu kama hizo, na hii imemfanya kujizolea umaarufu mkubwa, lakini pia watu wengi kumwamini kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Sasa bwana, kile ambacho Bibi Zari the Boss Lady amekifanya cha kuweza kusikiliza zile ngoma za mzee mzima Diamond kimezua mapya kunako mitandao ya kijamii. Hii inaonekana kabisa kwamba Bibi Zari the Boss Lady na mzee mzima Diamond bado mambo yao ni safi sana kwa upande wao, kwa sababu Zari the Boss Lady baada ya kuweza kusikiliza zile nyimbo aliweza kujirekodi na kuweza kuposti kwenye Insta story yake, lakini pia hakuishia kwenye kuposti tu, aliandika baadhi ya maneno kwa kila clip ambayo aliweza kuiposti katika Instagram story yake na kuweza kuandika kwamba Baba T hapa umeua, na kusema kwamba kweli huu mziki unaufahamu na unaujua ile kinomanoma.
Sasa bwana, kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi sana juu ya stori nyingi sana ambazo zimekuwa zikitrend kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya mzee mzima Diamond, kwa sababu kila kitu ambacho Bibi Zari the Boss Lady anakifanya kuhusiana na mzee mzima Diamond na support yake kubwa ambayo anaitoa, watu wengi wanaamini kwamba bado watu hawa wana mahusiano ya kimapenzi, na anaweza akasema kwamba ni kweli kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa kikiwaza, kwa sababu ukiangalia Bibi Zari the Boss Lady na mzee mzima Diamond bado wanawasiliana, bado wanaongea na bado wanashare baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vinaaminisha watu kwamba ni kweli watu hawa bado wako katika mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hizo, na ukweli ulioko wazi ni kwamba wanapendana sana. Na baada ya Bibi Zari the Boss Lady kuweza kusikiliza hii ngoma ambayo inaitwa Why na kuweza kuposti kwenye Insta story yake, pia imemfikia mzee mzima Diamond, naye pia akaweza kumshukuru Bibi Zari the Boss Lady kwa support yake kubwa ambayo anaitoa na pia sifa nyingi ambazo zimempatia mzee mzima Diamond. Bwana, hii imekuwa kitrendi sana katika mitandao ya kijamii, nikaona nikuletee story hii, na kikweli ni kwamba Bibi Zari the Boss Lady ameipenda sana ngoma hii ya Why. Na nikuulize wewe mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, katika ngoma ile nzima, yani ile nyimbo nzima toka inaanza mpaka mwisho, kipande kipi ambacho unakipenda sana? Ni kwa upande wa The Ben au upande wa mzee mzima Diamond? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.